Kesho tarehe 9 Disemba nchi yetu itakuwa inatimiza miaka 60 tangu tulipopata uhuru. Na najua Chama cha Mapinduzi kwa kuanza na TANU na baadaye baada ya TANU kuungana na ASP kuunda CCM, kwa kipindi chote cha miaka 60 tulipewa dhamana ya kuongoza nchi hii na tumeendelea kupewa dhamana ya kuongoza Tanzania. Sasa haitakuwa busara sisi tusiseme katika miaka 60 tulikuwa, baada ya uhuru tulianzia wapi, tumepita wapi na sasa tuko wapi. Kuna mambo mengi ambayo tunajivunia kama nchi na kama CCM ambayo kwa kipindi cha miaka 60 tumefanikisha au tumefanikiwa kuyatenda. Nitaanza kwenye eneo la afya. 1961 nchi hii ilikuwa na idadi ya vituo vya kutolea huduma 1343 tu, na sasa viko 8537. Zahanati zimeongezeka kutoka 1236 kabla ya uhuru na sasa ziko 7242, sawa na zaidi ya ongezeko la zahanati 6000. Vituo vya afya vimeongezeka kutoka 22 wakati wa uhuru hadi kufikia 926. Hospitali ngazi ya wilaya zimeongezeka kutoka 68 hadi sasa kufikia 178, na hospitali ngazi ya mkoa zilikuwa 12 pekee, kwa sasa zimeongezeka kufikia 28. Kwa sasa huduma za kibingwa na ubingwa bobezi zinatolewa katika hospitali 12 za ubingwa daraja la juu, upasuaji mkubwa wa moyo, huduma za usafirishaji na upandikizaji wa figo, matibabu ya kisasa ya saratani na matibabu ya mifupa. Wakati tunapata uhuru, watumishi waliofuzu shahada ya udaktari walikuwa 400 tu, huku Watanzania wazawa wakiwa chini ya 20. Kwa sasa idadi ya wataalamu na baadhi ya kada mbalimbali za msingi katika sekta ya afya imeongezeka hadi kufikia takribani 71,365 na wanaendelea kuongezeka kila siku kwa sababu vyuo vyetu vinaendelea kutoa mafunzo kwa wataalamu hawa. Hadi kufikia Juni 2021, huduma za chanjo zimepanuliwa na kuimarika na kufanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zinazotekeleza kwa ufanisi eneo hili, hususan chanjo za watoto chini ya mwaka mmoja, huku utekelezaji ukiwa umefikia 101%. Chanjo hizo ambazo kama nchi tunafanya vizuri sana kutoa pamoja na chanjo ya polio, chanjo ya dondakoo, chanjo za kifadulo, pepo punda, homa ya ini na homa ya uti wa mgongo, lakini na chanjo ya surua rubela. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwenye eneo la chanjo kama nchi tumefanya vizuri sana. Zamani kulikuwa na changamoto kubwa kwenye nchi hii ya magonjwa kama surua, pepo, polio na magonjwa mengine kama hayo. Lakini kwa sababu ya ufanisi wa utoaji chanjo sasa hivi tumeanza kupotea kabisa kwenye hadithi ya magonjwa ya namna hiyo. Hii ni kwa sababu ya kazi nzuri iliyofanywa kwa kipindi cha miaka 60 toka tulipopata uhuru.